Kuonyesha kwamba sote sisi tuna neema na sote sisi ni wadaiwa wa neema hizo. Tumezitumia vipi? Umepewa kipande cha ardhi, ndugu yangu, ndugu zangu, umepewa vipande vya ardhi, mmejaaliwa. Hizo ni neema, msije mkajaribu kuzitoa kwa ambao waliokuwa hawahusiki, wakaanza kuteremsha mabaa, wakaanza kuteremsha majengo ambayo ya mashaka. Usije ukafikiria kwamba yatakuwa wendo ushauza yameisha. La, hayajesha kwa Mwenyezi Mungu yapo, na utaulizwa juu ya neema ambayo Mwenyezi Mungu akuneemesheni. Ikiwa nyinyi, ikiwa mimi, akiwa mwingine, neema hizo mtakumbuka siku hiyo kwamba tulikuja eneo hili tukakumbushana kwa kutokana na mauzaji ya kiholela kwa ardhi, eti sababu kisingizio njaa. Na wengine hufikiria kwamba watakwamuka, watatoka katika dhiki na mabalaa na njaa walizonazo. Ah, hutoki bwana, hutoki midamu umetumia mali kwa ufisadi, hutoki. Ndio utakapoiona huioni tu, ndio utakapojiona umefikwa na mabalaa, ndio utakapojiona maradhi na watoto, mpaka pesa uimalize, mpaka ishe kabisa, huna kitu. Sasa unabakia huna kitu. Sasa unaingia msikitini, umekuwa mjanja wewe. Lakini toka ulipopata milioni 100 msikitini huonekani, kiatu cha yeboyebo hukitaki tena. Sasa yeboyebo unavaa imekwisha, ishalika, bado unayo, unaitia kiraka. Kiatu cha yeboyebo unaweka kiraka. Ujue hilo pigo sasa, hilo ni pigo kutoka kwa Allah. Sasa tuelewe, wakati mwingine hizi adhabu tunazopewa na Allah si kwamba Mwenyezi Mungu anataka sisi atuadhibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama asaba min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Anasema haikukuteni misiba mkaona mmeingia kwenye mabalaa, mkaingia kwenye matatizo, mkahisi kwamba hayo ameyaleta Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakataa, yapo anoleta yeye. Wama asaba min musibatin illa biidhnillah. Kwa hiyo namna mbili zipo, lakini hii namna moja ndiyo ambayo watu wengi wanaingia. Wama asaba min musibatin fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir. Mwenyezi Mungu anasema hayakukuteni mabalaa na misiba mizito mizito, maradhi ya pesa nyingi, mabalaa makubwa, mtu mpaka anajiuliza nimefanya nini, mpaka anakufuru Mungu, nimemkosea nini? Fabima kasabati aidikum, jibu linakuja kwamba hayo mliyachuma kwa mikono.